Sasa naona wewe amekushinda, mimi naondoka.
Ah, Ashura, unaondokaje? Tulia hapo hapo. Acha kujitetua akili. Mimi mwenyewe chizi long time ago na cheti cha Milembe. Sawa eh? Acha kunichanganyia habari, mimi sio kachumbali, sawa eh? Mimi sio kachumbali. Usitie ndimu, usitie limao wala chachandu. Sawa eh? Tulia hivyo hivyo. Iko hivi. Mimi nimekugharamia kwa vingi sana eh. Sio nyelewa Ashura Kidoti. Sawa eh? Hata ulegezee macho usilegee, nimekaza mama yangu. Ni hivi. Toka nimeanza kukuhudumia nikasema niunganishe hizo pesa. Wallahi wa bilahi ya basuli ningekuwa hata na viwanja vinne hapa. Lakini kwa sababu ya mapenzi mimi chizi mento mapenzi nikasema sio mbaya nikuweke wewe mjini. Natoka na kuhudumia sijai kula mzigo. Afu oh, uniache. Hiyo kunyacha kwio.
Najua unawaza sana, magumu yamekuchanganya.
Ah, hiyo kunyacha kwio. Unanyachaje kwa mfano? Sijala, yani sijui hata rangi ya nguo yako ya ndani. Sawa eh? Hata unataka kushika namna gani mbona unakuwaga mkali? Lakini pesa zangu mwepesi. Tunafanya. Tunafanyeje?
Sikia nikwambie. Hizo hela ulizokuwa unanigharamia mimi, chukulia kama ulikuwa unatoa sadaka, sawa eh? Sijui umenielewa? Halafu kwanza vihela gani vile? Sijui milioni, sijui laki ngapi. Hizo nazo za kuongelea. Wenzako wanatoa mpaka milioni 10, wewe hivyo elfu 50 sijui shilingi ngapi vinakuumisha kichwa. Unaazimwe.
Unajua nimezipataje?
Utajua mwenyewe hata kama umeenda kukabo kaiba, mimi hayanihusu. Alafu sikia nikwambie, wajinga ndo aliwao. Kwa hiyo habari ya mjini ndo hiyo. Alafu sikia Kazungu. Kuanzia sasa hivi hivi tunavyoongea, nikinyanyua mguu wangu kuondoka hapa, usinitafute na ukiniona uniogope, unikome kama umeona kituo cha polisi. Sijui umenielewa? Yaani sikupendi. Kwanza mwana mwenyewe mbaya, nitakupeleka wapi? Nayo milasta yako hiyo ndio unaolingia hapa mjini. Sikupendi. Mimi na wewe ndo basi. Siwezi kuwa na mwanaume ambaye hana hela na nikamvumilia. Sijui umenielewa Kazungu? Sikupendi, sikutaki, nimemuvuoni baba upo. Sijui umenielewa?
Yaani haki ya Mungu utakuja kulaaniwa. Mimi napambana hapa nainama jasho natiririka mpaka sehemu ambazo jasho takiwi kwenda linaingia. Sawa, nipate pesa. Afu useme mimi unitaki.
Sikutaki, sikupendi kwa sababu huna hela. Yaani mimi mtu mwenye ambaye hana hela siwezi kwenda naye tena, unikome mbwa wewe.
Ashura. Ashura eh. Yaani wanawake kwa kweli unajua sometime waga siwaelewi. Sometime yes, sometime no. Yaani kama mazumbukuku. Yaani mimi siku ya kwanza nakatongoza kadada eh. Sawa, nikapangilia pesa zangu zote kakanielewa. Sawa, siku hiyo hiyo shida zikaanza, nikasema ah, ya nini? Acha nimpatie pesa kwa sababu gani? Huyu ni ubavu wangu mimi. Baada ya mwanaume akaitwa mwanamke. Sawa, na tunaishi kwa kutegemea. Nikasema haka niliposema nikasaidie, kana kuja kwa kamalaya na jinsi kalivyo haki ya Mungu. Kwa kamalami, semi ile yenyewe. Si daladala yenyewe, bajaji yenyewe. Ya nini? We Ashura! Ashura! Haina shida. Haina shida. Malize kazi. Tamtafuta. Ndugu yangu. Nikataka kupitiliza nikajua hamna mtu. Nikasema je, hilo ni hobela la mkaa limeanikwa kidogo labda likauke limemwagiwa maji. Kumbe ndugu yangu kalani. Kwanza nikutakie pole. Nikutakie pole kabisa kutoka ndani ya moyo. Pole ya dhati kwenye kilindo cha moyo wangu. Na kitu kingine, utafutaji tu ndugu yangu ndio umenipoteza. Unajua tena sisi watu wengine kupata riziki mpaka utoke. Na sijaja hivi hivi kukupatia pole. Cha kwanza nikupe pole, cha pili nikupe uno la kisumbwa, pengine litakupa ahueni, utarejea kwenye hali yako ya hapo awali. Sikuachi hivi hivi, nakaa na uno la kisumbwa. Tiani, tiani, hena ha, hena ha, hena ha, hena ha, hena ha, hena ha. Jamani, ah, naomba nikae.
Kiukweli naomba unisamehe na uniwie radhi, maana toka nimepata taarifa za ugonjwa wako sijaja kukuona, na hayo yote ni kwa sababu mimi ni Mtanzania, ngozi nyeusi tena halisia, ambaye kula yangu paka nitoke nikapambane nivuje jasho ndio nipate riziki mantashala mjalabu niingize chochote kitu kinywani pasina kutoka. Basi kisha kupiga tu miayo mpaka linazama. Lakini leo nimepata wasaa kidogo, nikasema na mimi ni binadamu ambaye nina moyo mwenye utu lastamani, sawa, tunajali tunakea. Nikasema hapana, wacha niende nikamwone ndugu yangu kwanza. Pole tena, pole sana tena sana ndugu yangu, yaani umetulia Na ndugu yangu nikiangalia sasa hivi ni muda wa jua wamekuanika juani kama mjusi Je, wewe umekuwa matobolwa, wewe ni mchembe unaanikwa. Na hapa nikiangaza sioni hata dalili za mwanamke, shemeji hayupo. Kuishi na babu ji, sikaenda wapi? Umeachwa peke yako. Haya basi, sababu ni dunia, yani kule Mrusi amevurugwa, huku Milaka amevurugwa, kule Mwisraeli amevurugwa. Mara fyu makombora yanaanza kupita, mara paa limetua hapa. Unakufa, uweze ukakimbia huko hapa hapa, kifo kinakukuta ukiwa hapa hapa. Unakosa mtu kuja kukustiri. Pole sana ndugu yangu. Tototo. Chuchuchu. Ajigijigiji. Ah, haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu naomba unisamee. Lakini kwa sababu wewe ni mtani wangu, kwa naweza nikakufanya kitu chochote. Na una bahati mtani. Yaani ingalikuwa ulishagawahi kunifanyia kitu kibaya, labda kukopesha kitu, kanifanyia ubaya, yani haki ya Mungu leo hii. Dukani sio mbali pale. Nilikuwa ninachukua bonge moja la mafuta la kerosene na kuja mndani kuingiza namaliza mambo. Au mtu anayejua. Hata upige kelele watu wako mbali sasa hivi hawapo. Sema kwa sababu tumeishi vizuri mimi na wewe kwa amani na upendo, mshikamano, burudani, kila kitu. Ndio maana hali ni shwari. Sema pole ndugu yangu. Hata ukitekenya utekenyeki. Oya. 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 Mbona panasimama hapa? Ah, ni mkono tikisa tikisa. Ah. Hapo sawa ndugu yangu, basi sawa. Nilikuja kukujulia hali. We bwana, ugua pole. Tena ugua pole ndugu yangu. Na kitu kingine mimi jioni nikipata wasaa kuja hapa naweza nikakuchukulia roboti. Maana kujua ndugu yangu napenda sana roboti. Na kukatia roboti hukunji sura. Na kitu kingine ambacho kabla sijaondoka cha msingi kabisa ambacho ni kiini ni kwamba taarifa zako bwana nimezipata vizuri sana, matukio yako paka kuwa katika hali hii. Labda pengine kuna mtu hajui kimekukuta nini. Wewe bwana, kuna mdada mmoja ulimkutanisha chochoro moja fulani vala mpaka bali ngwala, mtama, chini, kichwa, ndoo, kipepsi, vyote vya kwake mdada wa watu, mke wa Maganga cha pombe, yule bwana mlevi. Ukachukua baada ya kufunua mule ndani kuna Biblia na pesa na vitu vya thamani, ukaona ya nini Biblia? Ukaponya, sawa, ukatupilia mbali, ukachukua vitu vya thamani ukaondoka. Hapo ndipo ulipokuja kukosea. Sawa, yani ni bora ungeponya vile vitu vingine vyote, ukaiba Biblia ukaona na tunasoma vifungu vya nani, Torati za nani pale, Injili, tenzi za Roho pale, tunakimbia ulinzi wako Utatu Mtakatifu, Baba wa Mungu, dumesi wakosefu. Ungepata elimu dunia, sawa, mpaka ahera. Ukaenda ukasema Biblia nini, ukatupilia ambako vitu vya thamani. Haya yako wapi? Mungu hajaribiwi. Mfano halisi kwa Farao. Farao alimjaribu Mwenyezi Mungu, lakini alimuonyesha Mungu ni mkubwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hakukosea ndugu yangu. Mungu ni mkuu. Na hata kama utamwona basi mrudie Allah wako. Wewe kuwa kiongozi kwenye jamii, sawa? Fikisha ujumbe, fikisha elimu, sawa? Wizi sio kitu kizuri. Ulichagua chaguo ambalo sio sahihi. Maisha hitaji haraka. Mwenyezi Mungu tunapomuomba Bwana hawahi kujibu, hachelewi kujibu. Allah anajibu kwa wakati, lakini wewe huna subira. Huna subira kama ufanya potelea mbali. Shortcut. Shortcut inaponza ndugu yangu. Life is not a Winston. Life is like embassy. Winston hata mimi anachukua 150, lakini embassy lazima ujitume upate 500 uchukue embassy. So umeona, Na hapa ndugu yangu ni huyu ni Israeli mtoa roho. Amekuja amepeka paka hiki kimbunga kimeenda hapa, huu pepo umekuja kuchukua wewe, muda wote unafariki unakufa unaaga dunia.
Najua unawaza sana, magumu ya.